Waswahili wananena mtoto ni yake nepi, ukimkabidhi pesa hawezi akalala nayo. Hakikisha unamfungasha kile kilichokuwa ni stahiki yake ili aweze kulala uzuri. Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani ambao waliutumia kwa mchezo dhidi ya Azam Football Club na kuondoka vichwa chini. Hii leo tunavyozungumza ni kuwa wamepokwa alama tatu muhimu dhidi ya Tabora United. Ama kweli wahenga walikamilisha msemo wa kunena kwamba ni ngumu sana kumkumbatia nyuki licha ya kuwa asali ni tamu kweli kweli. Nipo na Seifu Buguruni kwa Kapelo kupiga naye stori kuhusiana na yale ambayo tuliyatazamia kwa siku ya hapo juzi kuhusiana na Simba Sports versus KMC na kuzungumza hawezi akaiweka Young Africans kwenye uzani sawa na Tabora United. Bana Seifu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Jafet.
Heri shekhe.
Namshukuru Mungu kwanza, mpaka saizi tuko salama.
Kijasho chembamba kinakutoka.
Lakini jambo la pili Jafet, mimi naona huruma sana.
Sasa huruma unaiona kwenye lipi?
Yani siku mbili nzima nimekaa nikiwazungumzia Yanga unyonge wao. Naona huruma kwa wale ambao walikuwa hawaoni ninachokisema. Yani nasikia furaha kwa sababu mbio za ubingwa ni za Simba. Nimethubutu kusema takriban mara 3, 4, 5 na sitoacha kusema, kwa maana hivyo ndivyo inavyoonekana. Lakini naona huruma kwa wachambuzi ambao walinajisi Simba kwa muda mrefu. Hatusemi Yanga wamemaliza, hatusemi hawatoshinda, lakini hii najisi ilitokea kabla hatuna pointi, unielewe bwana Jafet. Ilinajisiwa Simba, ligi haijaanza, ikapewa ubora Yanga, ligi haijaanza. Tunazungumza saizi hapa, Mungu akitupa pumzi, maana yake nadhani tutakuwa na mapumziko mafupi hapa kupisha timu za taifa.
Naam.
Wakati tunapisha timu za taifa, Yanga wanatafakari watarudishaje timu. Wakati tunapisha timu za taifa, Simba inafanya mipango ya kutoa ubingwa. Angalia tulivyotofautiana. Mchambuzi juzi uliyekaa unajiita mchambuzi huko studio, unainajisi Simba kuipa nafasi ya tatu. Leo unapewa maiki mechi ya 10. Unaweza kusemaje tena? Unaweza kweli kuamini kwamba Simba itarudi nafasi ya tatu? Hicho ndio nilichokuwa naona huruma. Na ndio maana kadiri mechi ya Yanga ilivyokuwa inazidi kwenda, nilikuwa nasema Mungu we, yale maneno yangu yale ambayo nilikuwa nasema yasitimie, wataninunia sana. Mimi nilikuwa natamani Yanga ashinde mechi. Haki ya Mungu.
Hii mechi dhidi ya Tabora
Yaani maana yake kama utamchukua mtu mgeni ukamfumbisha macho na kufumbua na hazijui timu, anaenda kusema Yanga ameshinda tatu.
sio Tabora wameshinda.
Yanga ameshinda tatu. Tuanze sekta hii. Sasa hapa wachambuzi nao wanisikilize, kwa sababu na sisi tunao muono wa kimpira. Nimejaribu kusema mara kadhaa Yanga hawana kikosi kipana. Nadhani ndio tutaanza kusikilizana. Yaani kwa uchafu uliotokea wataanza kunisikiliza. Nikisema Yanga hawana kikosi kipana, naanza kwa mlinda lango.
Djigui Diarra,
Ni yule yule na Djigui Diarra amechoka. Kuonyesha amechoka, amefungika goli hata kusogea kwenda hatua moja. Alichofanya ameinua mkono kama ushahidi.
the screen protector.
Uwezi kufunga golikipa mzoefu mwenye uwezo mkubwa na ambaye yuko katika hali. Uwezi. Kama golikipa atakuwa yuko sawa sawa, maana yake screen protector amechoka. Na mwalimu anisikilize, atengeneze mtu mwingine alau akuja kumpa vipindi vya kupumzika. Lakini B, leo kumewekwa mabeki baada ya wale mabeki wa Yanga kuwa na yellow card tatu tatu. Wengine walikuwa na mbili, pengine wanatafuta ya tatu na mambo mengineyo. Wakapatikana hawa ambao wanakaa benchi kuja kucheza. Angalia utofauti. Simba mwaka jana tunacheza mechi ya pili na Yanga mwaka jana. Kama unakumbuka kazi alikuweko uwanjani. Tumemweka katika big match ya Yanga inaamuliwa kwa goli 2-1. Leo wamekosekana mabeki wa Yanga wawili, mimi naita wawili tu, wengine sitaki kujua. Kwa maana hawa central beki wanachukua chuma ngapi? Tafsiri ya kikosi kipana iko wapi? Nisaidie wewe Jafet, inawezekana mimi mpira sijui. Kwa nini hawa wachambuzi wanakuwa waongo, wanawadanganya Yanga? Na kwa bahati mbaya Yanga ndo timu pekee ambayo ili wakuone una maarifa uwaongopee. Tofauti na kuwaongopea utakuwa maarifa una. Sasa imefika hali Jafet inatia huruma. Yaani hata mimi kuzungumza na nachelea kusema hapana bwana. Mimi nazungumza nini?
Hakuna aliyotarajia kwenye hili Seifu, hata uongozi wa Young Africans nimemtazama Engineer Hersi Said Ni kama hajataraji kupokea matokeo ya aina hiyo, bao tatu. Achilia mbali walicheza pungufu dhidi ya Azam Football Club. Turudi kwenye dakika 90 tuwatazame Tabora. Walifaulu wapi kuwasoma Young Africans na kufahamu kwamba mianya yao iko hapa na wanaweza kuifunga Young Africans?
Kabla ya mechi jana nilisema unapotengeneza mzani wa mpira Young Africans anakuwa juu ya mzani, haipingiki. Sasa ukitaka tena itakuwa tarab, sio mpira. Kwa kuwa juu ukaniuliza swali nalikumbuka wafanyeje Tabora, nikakwambia Tabora wakae nyuma ya mpira juu ya Yanga. Lakini licha ya kukaa nyuma ya mpira juu ya Yanga, Tabora waandaliwe na vitu viwili tu, utayari wa akili na mwili. Yaani Tabora wakili kwa Clatous Chota Chama ni mkubwa kweli, tunamzuiaje? Angalau tufanye kama wanavyofanya Simba. Samani, mfano mzuri wote utumie kwa Simba, kwa sababu ndio timu pekee inaruhusiwa kutolea mifano mizuri. Simba wanapokufuata kuja kuchukua mpira wanakuja watu watatu, wanafanyaje? Wanatengeneza engo. Wa kwanza anakwambia nipe mpira, wa pili anakaba utakapopiga mpira, wa tatu ananusa. Na nikakwambia mwalimu huyu wa Tabora atafute namba ya Fadlu Master. Kama ulikuwa unaona watoto wanavokaba, katafute na mechi ya Simba. Maana yake kumbe wananisikiliza Jafeti, hawa Tabora na wengine kumbe wananisikia. Kwa hiyo katika mizania Yanga alikuwa na quality kubwa kuliko wao. Wao walikuja tactically. Tuache Yanga wacheze kwa sababu Yanga wana beki mbovu. Niseme mara 10 na katika clip zangu zote nimesema, na watanikumbuka na watasajili. Yanga wana mabeki au wanatengeneza makosa mengi, tafsiri yake ni mabeki wabovu. Mabeki wenye maarifa huwa watengenezi makosa. Sasa hata hao ambao walitegemea watengeneza makosa hawapo. Wakapelekwa hawa bendi ya Sikinde, tunawaambiwa wanafanana na wale. Lakini kilichotokea ndo hiki, hakiaminiki. Hii jambo la kwanza. Lakini la pili, Jafet, ni kurudisha kwenye mpira. Na Yanga watuelewe sana maskini. Yanga wameondolewa kisaikolojia katikati, wameanza kustukiwa wanachokifanya. Umeelewa? Mimi siamini Azam wanaweza kufanya lile tukio ambalo umeliona, siamini. Na ulikuwa ukitazama mechi yenyewe ilivyo kati ya Azam na Yanga, ulikuwa huwezi kusema Yanga wako pungufu. Umeelewa sijui? Yanga walipata wapi ubora wa kuonyesha wako timamu kwa Azam ambao wana wachezaji wakubwa na vitu vingine. Sasa kile kilichoonekana kile ndio kinawafanya kina engineer wanakaa. So engineer haamini. Engineer alijua anafungwa. Anachokifanya engineer nitawaambia nini kwa sababu watu wa Yanga, bana brother we. Kwanza hawana subira. Utaona kuanzia hapo ninapozungumza hadi kesho. Wao wanachojua ukizungumzia Yanga katika uwezo walionao ni kutukana, otherwise kutaka kupigana. Na nikusii, ukienda station kuwa makini, acha niwataje, kuna watu watakupiga kwa sababu uwezo wao wa kuzungumza mpira, maskini ya Mungu, uko chini, jaziba nyingi, wafanye utulivu, wanaujua mpira, mimi nawaheshimu, wako kwenye tasnia muda, lakini hii hali unayoiona hii ndio Yanga ya mwaka huu. Sasa kuna mawili, wawarudie waamuzi, wakubali mikelele, wapewe magoli offside ya uongo, alau washike nafasi ya pili, kwa sababu Yanga kushika nafasi ya tatu sio miujiza. Msimu wa 2020 na 2017 18 Yanga alishika nafasi ya tatu. Watu wanajisaulisha tu juzi hapa. Kwa hiyo kurudi nafasi ya tatu sio issue Yanga ya kusema ngumu sana. Namna Azam wanavyokuja, namna ya ubora wa Azam walivyo, namna ya Simba ya kibingwa, namna ya wale tawi lao, Yanga hana uwezo wa kupambana na hizi timu tatu hata kwa bahati mbaya. Ni moja tu ambayo itampa kwa sababu ni tawi lake.
Triangle jinsi ilivyo, ni kwamba Seifu, unapopanda unapofika kileleni unaweza wa kuteremka. Sasa kuteremka kwake kunaweza kukawa ni kwa spidi. Wataalamu wanaita ku accelerate, yani kama umesoma mambo ya acceleration, mambo ya velocity, utakuwa unaelewa zaidi. Hapo ni kwenye physics, tunarudi shule kidogo. Lakini Young Africans ambayo ilikuwa imefika kwenye kilele cha mafanikio, hivi sasa ndio haya mnayozungumza, miongoni mwa yale mlioanza kuyasema na kuonekana kwamba mnaikashifu Young Africans, inashuka ubora. Young Africans bado ipo katika performance yake, haikutarajia kupoteza kwa Tabora wala kwa Azam Football Club, lakini mwenendo umekuwa si mzuri na imeipa nafasi pia Simba Sports kwa gepu la alama 5 zilizokuwepo. Sasa Simba na faida ya alama 1.
Jafet, kuna siku nilikwambia Yanga katika ligi anafanana na mtu ambaye anaogopa kupanda gorofa, akaambiwa funga macho ajui anapandishwa gorofani, lakini akaachiwa gorofa ya 10. Sasa anaangalia umbali wa alipo, yeye hataki kuendelea kukaa pale kwa sababu ya kupanda kwa hiari. Yanga hakushika nafasi ya juu kwa hiari.
Ameshika nafasi ya juu kuanza mechi na Simba, amelazimishwa, kukawa na madudu ya kutosha yakazungumziwa tukasahau. Akaja mechi na Coastal Union akalazimishwa tena aendelee kwenda juu. Maana yake mechi hizi alishatema bungo muda mrefu. Yanga hakuwa na lengo la kukaa juu kwa sababu hana wachezaji wenye quality ya kumpeleka akakae juu. Ilikuwa ni tabia ya Yanga kuja juu kwa maana ya timu walionao mwaka jana na mwaka juzi. Hatuna shida, tunakiri walikuwa alau na timu ambayo inashawishi. Mwaka huu wameletwa na waamuzi, na kuna maneno yangu niliwahi kusema, Karia atazame, hana muda mrefu kutoka leo, kwa sababu juzi kuna mmoja alipanda kichaa akawa anataja tu, yani akikuona wewe Simba waziri anakutaja, anasema umeona waziri mkuu nani, afu kwa anafumba macho. Sasa kesho atatuambia na rais nani. Kwa hiyo ndio level yao, ndio uwezo wao brother, kuanzia mashabiki wa Yanga na timu yao. Hii ndio hali halisi ya Yanga. Hii ndio Yanga unayoiona. Na ukiona Yanga imegeuka hapa, njoo nipe mic, nilisema sana, ili Yanga iwe bingwa ni lazima ligi ichekeshe. Si utakuwa umeelewa? Yaani leo ulazimishe wale jamaa wasishinde, unafanya nini? Na jamaa walijua hawa ni watu wa waamuzi. Mimi sijui kama kuna goli lilikuwa hapa na hapo. Kila aliyepata aliacha wachezaji wa Yanga wako mbele. Utaniambia nimeshika? Unasemaje? Lazima uite kati, alafu tafuta mazingira mengine. Na ndio maana mapema tu ilitoka penalty ya uongo, tukubaliane wote watu wa mpira, haikuwa penalty.
Pacome kuchezewa mwili kuacha mpira.
Nasema haikuwa penalty.
Kwa nini? Twende kifakti. Kwa nini unaiona haikuwa penalty kwa Young Africans?
Ilikuwa ni bato ya nusu kwa nusu. Hamna penalty katika bato ya nusu kwa nusu, labda nikushike. Otherwise tulikuwa tunashindana. Hakuna bato ya nusu kwa nusu inatoa penalty. Sijaona sheria hiyo. Watakuja kina Osman Kadhi waseme bato ya nusu kwa nusu kama sijakushika maana yake nimekushinda bato. Nikufike na vitu vingine. Hakukuwa na hiyo penalty. Ilitengenezwa kutengeneza mizania. Maana yake Yanga wangepata goli lile. Yanga ni timu kubwa, inasoma moja moja, wangepata utulivu. Badala yake wanawekwa chuma cha pili, wanaweweseka. Sasa uwe na kina Debora Fernandes Mavambo, Chazi ya Hoa, labda Mutale, wanaweza kukupa kitu, watakuofa. Lakini una nani?
Stefan Kiazizi, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli.
Mimi nilisema mara ya mwisho Azizi kucheza mpira, mara ya mwisho kucheza mpira ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga ya mwaka jana. Tulipotoka katika mechi hiyo, Azizi alitafutiwa mtoto mzuri. Naam. Anaitwa sijui Hamisa nani sijui mnamwona. Azizi ndio alipoanza kumaliza mpira wake, na Hamisa ni shabiki wa Simba. Narudia mara 100, na mwenyewe amesema kule nilikuwa nimekwenda kufanya kazi, imekwisha, mimi Simba, naomba wana Simba mlipokee. Hamisa ni shabiki wa Simba, mara kadhaa ametangaza uzi wa Simba, na ili kujulikana si ni timu kubwa, tunafahamu mpaka kuwatengenezea udhaifu watu wetu. Na saa hizi baadhi ya watu ambao walikwenda wanaanza kurudi, timu inaachwa hoi, maskini ya Mungu. Jafeti, Yanga haipasi tena kuizungumzia huruma.
Yacouba Songne, Eritrea Ebeneza Makambo, mzee wa kuwajaza. Ni wachezaji ambao walihudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Makambo ameondoka Young Africans, Yanga ikitoa ubingwa wake wa kwanza, si wa kwanza kama ambavyo tunaweza tukaisema kihistoria, lakini wa kwanza ikiwa chini ya mdhamini mpya NBC pale uwanja wa kumbukizi ya Sokoine. Lakini anarejea kwenye ligi ya Tanzania akiwa na Tabora United, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kuisaidia Tabora kusogea mbele. Natamani kusikia kutoka kwako mchango wa Yacouba Songne pamoja na Eritrea Ebeneza Makambo kwenye mchezo wa hii leo.
Kwanza kwa kikosi cha sasa cha Yanga hawana wachezaji kama hao wawili.
Yaani Eritrea pamoja na Sonyi.
Ndio. Kwa nini? Yakuba ameondoka Yanga, ile ilikuwa hoi. Yakuba alitengeneza performance moja, alikuwa yeye na mtu mmoja ambaye anafanya sana mazoezi kitaalam katika mpira, alikuwa yuma kimazoezi, alimsaidia. Huyu aliwahi kuchezea Mbeya City, kakaa sana Yanga pale. Mimi majina ya Yanga si yakalili, kafupi fupi hivi. Wewe utakapomkumbuka utamtaja.
Deus Kaseke, naam, Deus Kaseke.
Mimi Yanga siwakumbuke, utengeneza combination moja ilikuwa hatari. Maana yake Yacouba Songne amekaa katika Yanga ambayo ilikuwa hoi, lakini alionyesha ubora wake. Yanga si watu wa kulipa fadhila. Si tumekaa na Chama takriban muda mrefu. Hatusemi kila muda alikuwa on fire. Kuna muda Chama alikuwa ana drop, lakini maeneo alipokuwa ana drop tulimtengenezea utaratibu wa kusonga mbele. Yanga hawana hivyo. Kwanza dakika ya mwisho wakishindwa kabisa wanakoroga kama unagoma goma. Sababu mpaka leo nani ana nundu, anatembea na bonge la nundu mguuni.
Nani huyo?
Nani yule Mayele? Alienda mpaka kwa Mwamposa. Kisa tu amekataa kuweka mkataba. Na mwingine sasa hivi anapata nundu.
Nani huyo?
Pacome anatakiwa kuja Simba mwakani. Umenielewa vizuri?
Sasa atacheza kweli?
Wapi?
Simba ni chuo. Nitajie mchezaji wa Simba ambaye hajacheza hadi sasa. Simba ni chuo brother, tuheshimiane. Yaani wewe niulizie Yanga ya ovyo, usiniulize Simba.
Sasa unazungumza hizo
Ni mifano natumia. Ukiwagomea wao wanakuroga, unakuwa na nundu mpaka leo wanalo na analalamika kule Misri. Umeelewa?
Funga anafunga bado.
Ndio, huwezi kuzuia kufunga, si umempa nundu. Kwa hiyo Yanga hawana kawaida ya kuheshimu wachezaji. Tafuta clip moja wasiumie.